Mimi ukiniambia nitaje best signing mpaka sasa hivi kwenye dirisha dogo ni Mudathir Yahya basi kabisa. Nitakupa sababu. Mudathir anacheza kwenye eneo ambalo kwa watu wasio na uelewa na football hawawezi kuona quality yake. Unajua football sasa hivi watu wengi wanaijaji kwa goals na assist. Yaani idadi ya mipira mtu anatengeneza magoli na idadi ya assist. Nobody anaijaji football kwa mpira na namna ambavyo timu inaunganika. Mudathir anacheza chini, kiungo wa chini. Na kama umenotice toka muda amekuja ndio first time Nabi amejaribu kucheza na two midfielders kwenye pitch. Sio kama unaelewa. For the first time Professor Nabi anacheza na two midfielders kwenye pitch. Maana yake six yetu ni six kweli kaka. Six ambayo inaweza ikakava eneo kubwa la uwanja. Six ambayo inaweza ikatoa msaada kulia na kushoto pindi ambako tunashambuliwa. Kwa watu ambao wanajua football ni performance ambayo unasema yes, hii ni one of the best signing ambayo Young Africans wameifanya, ni one of the best player ambaye amekuja kwenye dirisha dogo na ameongeza thamani kwenye timu. Ukiangalia Yanga last season wakati unamchukua Salum Abubakar Sure Boy, immediately alikuwa na impact kubwa kwenye kikosi chetu. This season unaona namna ambavyo benchi la ufundi inafanya tathmini yake vizuri. Limeanza kwa Mudathir, amekuwa na performance nzuri. Tunategemea performance nyingine bora kutoka Kennedy Musonda. Mashabiki wameonyesha kabisa kwamba wana imani naye, na yeye ameonyesha ni mtu anayepambana. Saizi mwalimu anafanyia kazi zile movement kati yake na Fiston Mayele pale mbele, na as soon as possible zitaanza kuleta matokeo chanya. Na hata ukiangalia sasa hivi Musonda akicheza na Mayele ni kama Mayele tumemfungua minyororo ambayo alikuwa anafungwa na mabeki wa timu. Sasa hivi yuko free kidogo, anaweza akafanya dribbling kutokea chini akaingia akiwa na shambulia eneo la wazi. Mamadou Doumbia huyu hahitaji maelezo mengi, watu wawe tu na subira, watamuona Benjamin Mkapa akiwa anafanya shughuli zake. Metacha Mnata ni backup nzuri kabisa ya Djigui Diarra, na inshallah kwa michezo inayofuatia kama atapata nafasi watu wataona pia performance yake. Kwa hiyo kuhusu Mudathir, mimi nafikiri ndio best signing kwa dirisha dogo so far, na mtu yote ambaye anabisha namkaribisha kwenye meza ya majadiliano.
Atakuja inshallah.
Waje. Sio unajua shida ni kwamba watu waga wanatoa opinion zao alafu hawaachi nafasi ya mtu kuweka mawazo yake. Mimi nimetoa opinion yangu kama afisa habari wa Yanga, mtu ambaye anaamini na mawazo tofauti akaribie tuje tuzungumze, ndio football na tutakwenda live.